Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na leo tutazungumza kuhusu salawatu allati lam tathbut ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sala ambazo hazijathibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya sala mukhtaraa wa mubtadia zimezushwa na zimewekwa tu, lakini kwa kweli hazikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutokana hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, atakayetenda tendo lolote laisa alayhi amruna, tendo hilo halipo katika taratibu zetu tunazoziamrisha kwa kawaida, fahuwa raddu, basi jambo hilo atakalolifanya au tendo hilo atarejeshewa yeye, yani ni batil, ni si sahihi. Kutokana hivyo, wenye ilmu wametuorodheshea baadhi ya sala kwa fupi ambazo hazikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala wenyewe ya kwanza kabisa ni salatul hajati, sala ya haja. Hii sala hii haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na vile vile salatu ashukr inaitwa salatu shukr, vile vile haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ile sijida ya shukru kwa qaul inayosema kwamba imethibiti, basi sujudu shukru fa ala alqaul mashru'iyatihi, ikiwa ipo basi ni ile sijida moja tu ya shukru ndio imethibiti, lakini hakuna sala wenyewe. Salatu ya tatu, sala tatu, salatu tasabih. Hii kwa kweli kuna sifa nyingi zinakuja kama inavyoonekana sala hii katika muadham kutub fiqh, na Sheikh wetu Sheikh Said Al-Qanubi hafidhahu Allah Ta'ala anasema ahadith salatu tasabih, ahadithu salati atasabih dhaifatun sanadan shadhatan matna, kwamba hadithi za sala ya tasbihi hizi ni hadithi dhaifu kimtiririko wa pokezi, na vile vile ni hadithi dhaifu ndani ya matamshi yake, tuseme labda yamejitegemea au yamejipokesha peke yake tu. Kwa hivyo kwa ufupi, sala hii haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sala nyingine wanaita salatu ar-raghaib. Salatu ar-raghaib inakuwa ni sala ya mwanzo inayosaliwa katika Ijumaa ya mwezi mtukufu wa Rajab, lakini sala hii haikuthibiti kama wenye ilmu wanavyotuambia. Sala nyingine as-salatu an-nariya, as-salatu an-nariya hii vile vile ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hakuna uthibitisho wowote ule wa kuthibiti sala hii kama alivyosema Sheikh Saidi bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahullahu ta'ala katika bahthi zake na barua zake. Na vile vile as-salatu al-alifiyya au ulfiyya.
Vile vile ndugu zangu Waislamu, sala hii haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sala nyingine wanaita salatu wada'i almanzil, sala ya kuaga nyumbani. Hii sala hii haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sala nyingine wanaita salatu arrak'atay al-ihram, sala mbili za rakaa mbili, sala zenye rakaa mbili zaitwa salatu al-ihram. Hii vile vile hazikuthibiti kwa Mtume sallam kwamba amesali rakaa mbili maalumu za ihram, japo kwamba kuna khilafu za wenye ilmu kwamba juu ya sala hilo, lakini kaul ya Sheikh wetu kwamba falam yara mashru'iyataha, hakuona uthibitisho wa kupewa sheria sala hii kusaliwa. Ndugu zangu Waislamu, sala zipo nyingi. Sala nyingine salatu rak'atay baada sa'i, sala mbili baada ya kwenda Safa Marwa, hazikuthibiti. Na hadithi na sala nyingine qiyamu lailati nisfu min Sha'ban, kisimamo cha usiku wa nusu Shaabani. Hii kwa kweli sala hii haikuthibiti. Na vile vile sala mwisho ni sala za kusali raka sita baada ya sala maghrib, au kasali raka 20 kabla sala isha. Hii vile vile hakuna uthibitisho wote, kama alivyosema mashekhe wetu akiwemo Sheikh Said Mabruk katika durusu zake za Safia. Wallahu a'lamu wa ahkam.